Waheshimiwa viongozi mlioko meza kuu, wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, wanahabari, naomba nianze kwa kuwasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana siku ya leo ambapo sisi wa Tanzania tunaungana na mataifa mengine kote duniani kuadhimisha siku ya posta duniani, ikiwa ni takriban miaka 148 tangu kuanzishwa kwa umoja huu wa posta duniani. Kipekee sisi wafanyakazi wa shirika la Posta Tanzania tunakushukuru sana wewe mgeni rasmi. Tunawashukuru viongozi wote na wageni waalikwa mlioko hapa kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kushiriki pamoja nasi katika maadhimisho haya. Tunasema asanteni sana na karibuni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa unyenyekevu mkubwa na moyo wa shukurani, ninaomba nimshukuru kaka yangu na rafiki yangu Nasser Al-Shaji, mtendaji mkuu wa Posta ya Oman, na wataalamu walioambatana nao kutoka Oman, si tu kwa utayari wa Posta ya Oman kushirikiana na Posta ya Tanzania, lakini pia kwa utayari wao wa kukubali kuto kushiriki maadhimisho haya ya siku ya Posta Duniani nchini kwao, na badala yake kukubali mwaliko wetu kusafiri na kuja kuungana na sisi Tanzania katika maadhimisho haya. Hii ni heshima kubwa sana ambayo Posta ya Oman imetupa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kihistoria asili ya mawasiliano duniani yalianza katika mfumo wa kiposta, ambapo watu na jamii mbalimbali ziliwasiliana kwa njia ya maneno ya mdomo au kwa maandishi au kwa kutumia matarishi, punda, ngamia, wapanda farasi au watembea kwa miguu. Hawa walipokezana taarifa katika vituo vilivyoteuliwa kwenye njia kuu. Katika baadhi ya jamii za Kiafrika ikiwemo nchi yetu ya Tanzania, ngoma pia zilitumika katika kupeana taarifa. Mfumo huu uliwanufaisha zaidi wafalme na watawala wa kijadi, ambapo dhamira yao kuu ilikuwa kuwarahisishia uendeshaji wa shughuli za kiutawala, hususan katika kuhakikisha kuwa maelezo, maelekezo, amri na miongozo yao inawafikia watawaliwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu ulikuwa ukiboreshwa sanjari na historia ya maendeleo ya binadamu, ambapo kufikia karne ya 18 huduma za posta zilikuwa zinasimamiwa katika mifumo ya kitaasisi katika ngazi ya kitaifa na kimataifa. Mwaka 1874 ulianzishwa Umoja wa Posta Duniani, kwa lugha ya Kiingereza Universal Postal Union, ambao makao yake makuu yako mjini Bern, Uswisi, ikiwa ni shirika tanzu la Umoja wa Mataifa lenye jukumu la kusimamia maendeleo ya shughuli za posta kote duniani. Nchi yetu ya Tanzania ilijiunga na umoja huu mwaka 1963 na kukasimu majukumu ya kiposta kutolewa na shirika la Posta Tanzania kwa niaba ya nchi yetu, na hivyo kulifanya shirika la Posta Tanzania kutambulika na Umoja wa Posta Duniani kama mtoa huduma za posta wa Tanzania, yani Designated Post Operator for Tanzania, kama ilivyo kwa mataifa mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa Tanganyika, huduma za posta na simu zilianza mwaka 1893 chini ya idara ya posta na simu ya serikali ya kikoloni. Wakati wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, huduma za posta na simu zilitolewa chini ya shirika la posta na simu la Afrika Mashariki, ambapo makao makuu yake yalikuwa Kampala, Uganda. Baada ya kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1977, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilianzisha shirika la posta na simu la Tanzania, huku huduma za benki ya akiba ya posta zikitolewa kwa wananchi kupitia shirika hili kwa niaba ya hazina. Mwaka 1992, baada ya maboresho ya sera na sheria ya fedha, Wa Tanzania iliamua kufanya maboresho ya iliyokuwa Benki ya Akiba ya Posta na kuanzisha Benki ya Posta Tanzania, kwa sasa Benki ya Biashara ya Watanzania. Mwaka 1993 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilivunja Shirika la Posta na Simu la Tanzania na kuunda taasisi tatu, ikiwa Shirika la Posta Tanzania, Kampuni ya Simu Tanzania ambayo kwa sasa ni Shirika la Mawasiliano Tanzania, na Tume ya Mawasiliano Tanzania ambayo kwa sasa ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yani TCRA. Mheshimiwa mgeni rasmi, Shirika la Posta Tanzania lilianzishwa kwa sheria namba 19 ya mwaka 1993 na ilianza kazi rasmi tarehe 1 Januari 1994 kwa kuanza kutekeleza majukumu yake yaliyoanzishwa kwa mujibu wa sheria, ikiwemo kutoa huduma za posta ndani ya nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Tanzania, kutosheleza mahitaji ya kitaifa ya huduma za posta, viwanda, biashara, jamii kwa ujumla ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutoa huduma za kutuma na kulipa fedha kwa njia ya hawala za posta na njia nyingine kwa kadri zitakazoonekana zinafaa, na mwisho kutoa huduma za kaunta kwa ajili ya jamii na serikali kulingana na malengo yaliyotajwa katika sheria ya uanzishwaji wa shirika. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utekelezaji wa majukumu haya tangu mwaka 94 hadi leo, tunawashukuru sana viongozi waliotangulia kwa kipindi chao cha uongozi wao, kuanzia ngazi ya marais waliokuwepo, mawaziri wa sekta waliokuwepo, makatibu wakuu waliokuwepo na maposta master wakuu walionitangulia ambao leo wamepata fursa ya kujumuika pamoja nasi. Hakika wamefanya kazi kubwa tangu 94 hadi sasa. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa faida ya wasiofahamu, wakati wa harakati za kudai uhuru wa Tanganyika, katika kuimarisha nguvu za chama cha Tanganyika African National Union TANU chini ya Mwalimu Julius Nyerere na chama cha wafanyakazi cha Tanganyika Federation of Labor TFL chini ya Bwana Rashid Mfaume Kawawa, chama cha wafanyakazi wa posta na simu kilichokuwepo wakati huo kilichokuwa kinajulikana kama National Union of Post and Telecommunication Employees NAPTE, kilikuwa na nguvu sana wakati huo chini ya mwenyekiti wake Bwana Kweyamba na katibu mkuu wake Bwana Namfua ambaye ndo ana historia ya uwanja wa Namfua Singida. Kilitoa mchango wake mkubwa kwenye harakati za kudai uhuru, hususan kwenye kutoa taarifa za kiintelijensia.
Wow.
Itakumbukwa kuwa mawasiliano yote nyakati hizo yalikuwa yakifanyika kwa njia ya telegraph, na telegraph zote zilikuwa zinapita posta. Kwa hiyo wakoloni walikuwa wakituma taarifa zao na mawasiliano yao ndani humu. Kuna ofisi za posta za mapokezi ya hizo telegraph, aidha zimekuwa coded, zinakuwa decoded, alafu ndipo ule ujumbe unamfikia aliyetumiwa. Wafanyakazi hawa walikuwa ni maintelijensia wa kusoma taarifa hizo na kuzifikisha na kufanya kazi kwa ukaribu na chama cha TANU na chama cha wafanyakazi cha kitaifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taarifa zote za kiintelijensia zenye nia mbaya hazifanikiwi na badala yake tunapata uhuru wa Tanzania. Ni ukweli usiopingika, baada ya uhuru viongozi hao waliteuliwa kushika nyadhifa kubwa ndani ya nchi yetu, ikiwemo ukuu wa mkoa pamoja na nafasi za uwaziri, ishara ya kutambua mchango wao kwa wakati wa jitihada za uhuru. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya Posta Duniani kwa mwaka huu ni posta kwa kila mtu. Ili kuakisi kwa vitendo kauli mbiu hii, Shirika la Posta Tanzania kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na wadau wetu mbalimbali, tuliona vyema si tu maadhimisho haya yafanyike kitaifa hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia maadhimisho haya yatanguliwe na matukio mbalimbali yanayoonyesha umuhimu wa sekta ya posta katika taifa letu, ikiwemo mashindano mbalimbali, maonyesho ya huduma mbalimbali, semina ya watoa huduma za posta, kongamano la biashara mtandao na anwani za makazi, pamoja na ushiriki wa ofisi zote Za mikoa yote ya kiposta nchini Tanzania bara na visiwani katika shughuli mbalimbali za kijamii na maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kweli posta ya sasa ipo kwa ajili ya kila mtu. Mchango wa posta ya sasa unagusa maeneo mengi katika taifa letu, na kwa kuwa leo ni siku yetu, kwa faida ya Watanzania na wote ambao wanatufuatilia, Mheshimiwa mgeni rasmi, ruhusa yako naomba nitaje maeneo machache sana kuthibitisha kuwa posta ya sasa ni posta ya kila mtu. Kwenye eneo la usalama wa nchi yetu, posta tunashirikiana kwa ukaribu sana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kudhibiti usafirishaji haramu wa silaha za kivita. Tunashirikiana na vyombo vya usalama katika kudhibiti mtandao wa usafirishaji wa madawa ya kulevya. Na ikitokea watu wamejaribu kwa vyombo na namna ambavyo tumejipanga na tunavyoshirikiana na mamlaka za kiusalama, wanakamatwa, wanachukuliwa hatua zinazostahili. Posta ya sasa ni zaidi ya barua. Eneo la pili kwenye biashara. Katika eneo hili posta tunashirikiana kwa ukaribu na Wizara ya Viwanda, Biashara na TanTrade kupitia duka mtandao la shirika kutoa fursa kwa Watanzania ambao ni wafanyabiashara na wajasiriamali kuuza na kununua bidhaa mbalimbali kutoka ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia duka mtandao letu ambalo limeenea kote duniani. Posta ya sasa ni zaidi ya barua. Katika eneo la elimu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiachilia mbali kuwa tunalo jukumu la kusafirisha vitabu kwenda mashuleni, lakini sisi pia tunashirikiana kwa ukaribu sana na Baraza la Mitihani NECTA, tunashirikiana kwa ukaribu na Bodi ya Mikopo katika kuwasaidia wanafunzi wanapofanya usajili na kufanya maombi yao na hatimaye kusafirisha fomu zao za maombi kwenye mamlaka hizi kote nchini. Hakika posta ya sasa ni zaidi ya barua. Kwenye eneo la afya, Mheshimiwa mgeni rasmi, posta tunashirikiana na Wizara ya Afya katika kusafirisha sampuli za maabara kote nchini kutoka kwenye vituo vya afya ngazi ya kwanza vinavyojulikana kama SPOT kwenda vituo vya afya ngazi ya pili vinavyojulikana kama HUB na kwenda kwenye maabara za uchunguzi, yani testing lab, na kurejesha majibu, na hivyo kuwawezesha ndugu zetu kupata huduma za afya hususan za uchunguzi wa afya zao kupitia vituo vya afya vilivyoenea kote nchini pasipo wao kulazimika kusafiri kwenda maabara za uchunguzi. Na kwa jukumu hili tumeajiri zaidi ya vijana wa bodaboda 500. Hakika posta ya sasa ni zaidi ya barua. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo la uchumi, ukiachilia mbali huduma za uuzaji na ununuzi wa fedha za kigeni, yani bureau de change, huduma za utumaji wa fedha ndani na nje ya nchi, posta pia tunashirikiana na taasisi karibu zote za kibenki, taasisi za bima na mitandao ya simu katika kuwahudumia wananchi huduma za kifedha kupitia mtandao wa ofisi zetu wa zaidi ya ofisi 350 zilipoenea kote nchini. Na hapa tuna msemo unaosema ukitaka kutoboa nchi nzima tumia posta. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la utoaji wa huduma mbalimbali za serikali kwa wananchi, posta tunashirikiana na serikali katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma mbalimbali za serikali mahala pamoja kupitia vituo vya huduma pamoja. Na hapa kupitia vituo ambavyo tumekwisha anza, wananchi wanahudumiwa huduma za vitambulisho vya NIDA, huduma za BRELA, NHIF, RITA, TRA, uhamiaji, polisi.
PSSF, NSSF na kadhalika. Na tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuwa imetenga takriban bilioni 45 kwa ajili ya kukamilisha mradi huu ifikapo 2025/26. Posta ya sasa ni zaidi ya barua. Mheshimiwa mgeni rasmi, eneo la usafirishaji. Kwenye eneo hili ndiyo kabisa tusiseme, kwa sababu Posta ndio Wanyamwezi wa mzigo huu mzito. Huwezi kuzungumza usafirishaji ukamtaja mwingine zaidi ya kutaja Posta kote duniani. Tunasafirisha kwa njia ya kawaida, tunasafirisha kwa njia ya haraka, tunakwenda kwa barabara, tunakwenda kwa maji, tunakwenda kwa treni, tunakwenda kwa ndege, ndani na nje ya nchi. Na kwa wasiofahamu, zoezi la sensa lililomalizika hivi karibuni limeisha salama, lakini julikane ya kuwa waliosafirisha vifaa vyote vya sensa, vishikwambi vilivyotumika kukuhesabia wewe, sio wengine, ni Wanyamwezi ambao ni shirika la Posta Tanzania. Posta ya sasa ni zaidi ya barua. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye eneo la utalii, Posta tunashirikiana kwa ukaribu na Wizara ya Utalii katika kutangaza vivutio vya Tanzania kupitia uchapishaji wa stempu, kuzitangaza na kuziuza kupitia jukwaa letu la kidijitali la utangazaji na uuzaji wa vivutio vya utalii kwa njia ya stempu, jukwaa ambalo linaonekana kote duniani kwa lugha zaidi ya 20 kupitia tovuti ya www.stampstz.post. Na muda si mrefu, Mheshimiwa mgeni rasmi, utakwenda kuzindua stempu mbili za vivutio ambazo baada ya uzinduzi wake tutaziweka kwenye tovuti hii ziweze kuonekana kote duniani na kuvutia na kutangaza vivutio vyetu vya Tanzania. Stempu ya kwanza ambayo utaizindua ni stempu inayoonyesha vivutio vikuu vya Tanzania, yani vivutio vikuu vitano vya Tanzania, yani Big Five. Lakini stempu ya pili utakayoizindua ni stempu ya kihistoria inayoonyesha historia ya mahusiano yaliyopo kati ya Tanzania hususan Zanzibar na nchi ya Oman. Na ndiyo maana hapa tuna ugeni wa Oman ukiongozwa na naibu balozi. Stempu hizi baada ya kuzinduliwa tunaziweka kwenye mtandao huo, zitaonekana kote duniani. Si tu zitatangaza utalii na kuvutia watalii, lakini pia zitafanyika kuwa chanzo cha mapato, kwa sababu wenzetu wakiziona huwa wanapenda kuweka oda, na sisi tunazichapa na kuwasafirishia na kuwauzia na kupata mapato. Kwa hiyo shirika litaongeza pia mapato katika eneo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, naweza kusema mengi, lakini niseme eneo la mwisho. TEHAMA. Posta ya sasa tumeamua kuwarahisishia wateja wetu na wananchi wetu upatikanaji wa huduma zetu za posta kidijitali, ambapo hivi punde pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, dunia itakwenda kushuhudia uzinduzi wa mfumo ujulikanao kama Posta Kiganjani, ambao kupitia simu janja za mkononi wananchi sasa wanaweza kufurahia huduma zetu za posta popote pale walipo na wakati wowote. Kwa maeneo hayo tisa niliyoyataja, ni dhahiri ya kuwa posta ni kwa kila mtu, kama kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho ya siku ya posta duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nihitimishe salamu zangu kwa kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa michango yao mikubwa walioitoa na wanayoendelea kuitoa kwa shirika letu la Posta Tanzania kote Tanzania bara na Tanzania visiwani, mageuzi ya kiutendaji yanayoendelea kutokea na heshima ya nafasi mbalimbali tulizopewa na Umoja wa Posta Duniani, Umoja wa Posta Afrika, Umoja wa Posta Afrika Mashariki na Umoja wa Posta Kusini mwa Afrika ndani ya kipindi cha uongozi wao ni matokeo ya uongozi thabiti na dhamira yao ya kutaka matokeo. Tunawashukuru sana. Nikushukuru pia wewe mgeni rasmi na wageni wote waalikwa kwa mara nyingine kwa kuacha majukumu yenu mengi na kuja kutuunga mkono katika maadhimisho haya. Mwisho lakini si mwisho kwa umuhimu, nichukue fursa hii kipekee kabisa kuwashukuru sana viongozi na wafanyakazi wote wa Shirika la Posta Tanzania, makao makuu, mikoa yote, Zanzibar mpaka Pemba, kwa upendo, utulivu, umoja, mshikamano na utayari wa kuendelea kufanya mageuzi makubwa ya kuifanya posta yetu ya kidijitali kwa biashara endelevu. Asanteni sana. Posta! Posta! Posta Kiganjani! Kweli Mheshimiwa mgeni rasmi, haijawahi kutokea. Asanteni sana. Thanks for your kind attention. Merci beaucoup. Obrigado. Shukran.